Naongea na simu mara moja, subiri.
Sasa.
Hello, Subai. Nyangala dala na lai. Naongea na ofisi ya rais. Mama Samia. Sasa akija hapo Mama Samia ambia yeye kwamba mimi ile Maasai natokea Ngorongoro. Nakubali ile nyumba. Natoka hapa naenda hamia kwenye nyumba yangu. Sasa katika hiyo nyumba yangu nataka amwekee mimi, ekea mimi hapo bustani ya kupanda maua. Safi kabisa. Imekubali kabisa kutoka Ngorongoro. Akuja hapo Msomera anachukua hiyo nyumba. Hiyo nyumba nzuri sana. Nimekubali aisee. Aya. Aya. Subai.
Hmm? Yeah. Basi Mluguru wewe. Sababu Morogoro.
Mimi Mluguru ndio.
Oh, Masai unatolea wapi tena?
Bwana hapa mjini bwana, we kausha bwana. Oho, kuna nyumba kule zimejengwa nzuri.
Asa besti yangu ndo kimya kimya leo unishirikisha? Ndo nasikia juu juu tu.
Sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie. Mimi ndugu yangu sina mategemeo ya kujenga nyumba. Nimepambana nilivyopambana. Hela ya kujenga nyumba. Yaani kila nikipata hela, pombe inaniangusha. Sasa zile nyumba za Msomera mimi nimezielewa. Na ndio maana kama unavyoona mimi natembea na shuka ili sio kupenda. Yaani nalazimisha kwa Mmasai.
Aha.
Kwa hiyo yani hapa najitahidi ili kule wanifanyie mipango nini, nionekane Mmasai, natoka Ngorongoro naenda Msomera. Ngoja subiri. Naitwa Oledonde Kobelo. Hiyo Kobelo babangu ilinitelekeza, achana nayo, mimi Masai kabisa. Aya. Subai. Oya. Ndugu yangu mpango umeiva. Subiri hapo hapo, mpango umeiva. Ngoja kwanza kuna vitu naenda kuvipokea hapa mara moja.
Makubwa. Toka lini jamani kama Masai huyo? Ngoja kwanza. Nipige simu hapa haraka haraka. Hey, halo. Naongea hapo na ofisi ya rais hapo. Ehe. Kuna besti yangu hapa anaitwa Kobelo. Amejifanya ni Mmasai. Ila yeye ni Mluguru kabisa, ndio watu wa kijiji kimoja, yani majirani, yani hapo kwao na hapa kwetu, yani sawa sawa na hatua moja tu, sio mbali. Anajitia Mmasai, anakuja hapo ili umpe nyumba ya bure. Naomba azuiliwe kabisa, yani huyu ni tapeli, ni tapeli mkubwa. Eh.
Hello. Subai. Mmenishtukia? Mimi Mluguru? Nyie nani kaambia kama mimi Mluguru? Halo? Yaani Joyce kumpadili tu, maana sijampa mtu yote zaidi yake yeye. Yaani kumpadili tu kidogo ndo anapiga simu kule kuwaambia. Ha, mjomba. Kweli watu hawapendi maendeleo ya watu. Yaani mtu kumwambia kitu tu kidogo ndo anapiga simu wewe kwenye mamlaka zote kusema kwamba mimi Mluguru sio Mmasai. Mwe. Ka.
Jambo.
Ndio, nakuona umependeza.
Nakuona pia mchungaji.
Ndio. Sasa mimi kwa nataka nikuombee, sawa, ili unakwenda mambo yako yawe safi.
Lakini mchungaji, nina haraka na interview nitachelewa.
Bwana awe na wewe. Ya. Interview mbele ya Mungu haina shida, yani wewe nikikuombea upako wote unakuwa kwako.
Lakini hata baadaye au kesho, sasa hivi nina haraka.
Wewe kesho ushaiona kesho, baadaye ushaifikia. Jambo ni sasa hivi nataka nikuombee. Mjukuu wangu umependeza. Unapoenda pale wakuone watu.
Haya basi, nakupa dakika 2 tu, yani hapa nitachelewa.
Ehe, ile dakika 2 zinanitosha, sawa? Haya, fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, huyu kijana, huyu binti, huyu Uweze kumlinda kule anakwenda, maana kuna watu wengi sana katika ile interview yao. Kuna watu wengi sana wanataka kushinda interview. Kuna watu wengi sana na roho mbaya. Kuna watu wengi sana mashetani pale hataki huu binti afanikiwe. Mungu naomba umtangulie katika interview yake aweze kufanya vizuri. Najua namaliza katika haya maombi, mwisho wa siku utapata maokoto japo kidogo. Mungu naomba umbariki huyu binti, naomba umshike mkono, naomba umbariki aweze kupata kazi. Najua atatoa fungu la 10 atakutolea wewe, na hata mimi mwenyewe namwombea nitapata japo maokoto hata kidogo. Mungu angalia, hii kazi ni ngumu, kazi inatoa jasho mpaka mwenyewe nachoka. Unajua huyu binti anakutegemea wewe. Wewe ndio uliyempa pumzi baba, wewe ndio uliyempa uhai, wewe ndio uliyempa uzuri, wewe ndio uliyempa pumzi mpaka akaamka asubuhi akaenda kuoga akanyosha nguo. Wewe ndio unayemfanikisha katika maisha yote. Binti, unatakiwa sasa umpokee Bwana, useme ameni kubwa. Sema amen.
A few moments later.
Sema amen kubwa ili hata upokee upako. Sema amen. Ameyuka. Mimi tegemea kanipa hata maokoto mchungaji, chukua hiyo. Basi bwana. Mabinti wengine bwana, unaweza kuombea kajikuta unaombea majini, shangai hayo kapotea. Haina shida bwana, Mungu mwenyewe analinda.
Kweli imekuwa ni siku ya pekee sana. Yaani sasa baby,
Yes baby.
nilikuwa naomba kidogo nikakojoe.
Sawa, lakini usichelewe, mimi naogopa.
Haina shida, nakojoa tu hapo mara moja.
Usichelewe baby.
Sawa. Nakuja.
Sawa.
Nini wewe? Nini? Baby, shida nini?
Simu baby.
Wamekuibia simu? Yaani watoto mimi nasikilizaga sana taarifa zao. Wanajificha huku bondeni ili waweze kuwaibia watu simu. Sasa leo wameruka majivu, wamekanyaga moto. Yaani wameruka majivu, wamekanyaga moto. Kaelekea wapi mpumbavu?
Kaenda huku.
Huku. Sasa subiri, subiri.
Usiende baby.
Mimi nataka nikakuletee simu yako. Sijui umenielewa?
Hamna, usiende baby.
Mimi nataka nikakuletee simu yako. Baby, ngoja nikwambie mimi mwenyewe ni muuni. Mimi hapa Saddam Hussein hawa kina nani hawa kina Idi Amin Dada, mimi nishavuta nao sana bangi. Sijui umenielewa? Yaani mimi bangi hizi tushakulia sana ugali. Kwa ngoja mimi nikaonyeshe kwamba mimi ni muuni wa wauni niliyeshindikana. Sijui umenielewa? Nisubiri hapo hapo mpenzi wangu.
Hapana baby, naomba usiende tafadhali.
Subiri. Baby, unaitaka simu uitaki?
Tafadhali basi simu yangu nataka usiende.
Simu yako muhimu sio muhimu?
Ni ya muhimu.
Basi nisubiri.
Naomba usiende tafadhali.
Nisubiri nikuletee simu yako baby. Baby, nisubiri hapo hapo naleta simu sasa hivi.
Naomba usiende.
Subiri. Unaangalia huko.
Baby? Baby?
Watoto wauni washenzi.
Baby?
Wameniibia vitu vyote.
Wamekupiga?
Alafu wana tabia mbaya, kumbe wanajificha huko, wapo wengi. Watu wakipita hapa waibie vitu vyao.
Pole.
Alafu sio staarabu, kwa sababu mtu anapopita mtu mnamwibia, muibieni kiustaarabu, lakini wao wanaibia watu, alafu kumbe ukienda kule wana mafuta.
Mafuta? Mafuta ya nini sasa?
Mimi sijui, yani mtu kama unamuibia mtu si muibie kiustaarabu tu, alafu unamchukulia vitu vyake na mafuta unampaka.
Kwani wamekupaka? Wapi wamekupaka?
Wamenipaka hapa lakini hawajafanikiwa chochote. Yaani unajua kwanza vitu vyenyewe wamevichukua ila kwa mbinde. Oh, wamevichukua vitu kwa mbinde. Unaambiwa paka mafuta nikapangua, nikapangua tena. Nikachoropoka ndio nimetoka, unaambiwa hii boxer walikuwa wanataka kuikata na kisu.
Oh, pole. Twende. Twende baby.
Tabia mbaya sana shezi. Vibaka nye.
Wewe twende baby, mimi naogopa.
Usije akataka na vitu vingine.
Pole. Lakini na wewe mbishi nakwambia, acha.
Watoto wapumbavu sana.
Oh, wewe. We sister.
Be kaka.
Njoo. Hiyo simu yako ina thamani ya kiasi gani? Nakuuliza simu yako ina thamani ya kiasi gani?
500,000.
Hebu leta nikushikie. Leta nikushikie. Tembea. Tembea. Angalia sasa. Udada mshamba nini? Wanawake wenzake wote huku nyuma ya simu wanaweka hela. Sasa hela iko wapi hapa? Mimi vocha nitanunua na nini? Babu kweli huyu dada. Hapa kunatakiwa kuwe na hela hapa, wanawekaga 10,000, 15,000, wanawake kina mama ndo. Huyu mama yupo kwenye vikoba nino. Wewe.
Eh.
Njoo. Mbona hujaweka hela? Aka si ndo mnawekaga hela huku nyuma ya simu, sisi tukikuta hela tunachukua simu tunakutana na hela. Simu hata hela vocha unaikutia kwenye simu afu wewe mbona hujaweka?
Mi sina.
Mtoto mzuri umependeza afu unashindwa wenzako anawekaga hata 10,000. Sisi tunaiba simu tunakutana na hata 10,000, 15,000. Mtu unaanza hata kununua vocha. Shika.
Asante kakaangu, asante, ubarikiwe. Asante, asante.
Siku nyingine kumbuka kuweka hela.
Sawa.
Mtoto mzuri anashindwa kuweka hela kwenye simu. Wenzao wanaweka hela nyuma, kina mama wote tunaiba simu tunakutana na hela. Mzuri unashindwa kuweka hela kwenye simu bwana.